Kwanza niwape pole mashabiki wa Simba. Tumeshazoea mechi kama hizi muda kama huu, lazima tutoke uwanjani hapa na kidedea cha kutosha tukiwa na bendera yetu ya robo fainali, lakini mwaka huu mambo yamekuwa tofauti, na mimi ni kwanza niwape pole mashabiki wa Simba. Tumewanyima kile kitu ambacho tumezoea kuwapa nyakati zote kwa maana ya robo fainali. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuambia wanasimba kwamba hili tulichukulie kama tukio la kimpira wa miguu, na isitokee mtu akataka kunufaika na Simba kwenda kushindwa kwenda robo fainali akataka sasa kujifanya ndo anaijua sana Simba, anaizungumzia sana Simba, anaipenda sana Simba na kuzua taharuki na mtafaruku ndani ya klabu yetu. Sisi wana Simba wenyewe tunakubali mwaka huu tumeteleza, tunakubali mwaka huu msimu haukuwa wetu, tunakubali msimu huu hatukuanza sawasawa mashindano haya na hatukujipanga vilivyo, na ndio maana tumeishia hatua ya makundi. Na hiyo ndiyo nature ya mpira wa miguu. Usipokaa sawasawa wenzako wananufaika. Nani alitegemea kama Stade Malien angekuwa kinara wa kundi letu? Kila mtu alikuwa anaipa nafasi Esperance pamoja na mnyama Simba, lakini imekuwa tofauti, mambo yamekuwa magumu, tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Hiyo ni kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Tumekwenda robo finali mara 7 mtawalia. Sisi ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati yenye rekodi kama hiyo. Ukitoka hapo na kwenda COSAFA unamkuta Mamelodi, unakwenda Afrika Magharibi, unakwenda Afrika ya Waarabu ile sio inaitwaje, unamkuta Al Ahly. The rest hakuna mwenye rekodi kama hiyo. Kwa hiyo tumekwenda robo finali mara 7 mtawalia, mwaka huu tumeshindwa kwenda robo finali. Isitokee akajifanya yeye unajua Simba unajua, alafu Simba yeye unajua Simba Simba unajua Simba unajua uongozi Simba wamegawanyika Simba unajua Simba mchezaji Simba. Hatutaki ushauri kwenye kuanguka kwetu. Tumeteleza, tunajua tumeteleza wapi, na tayari tumeshafanya mabadiliko, na sisi tuko tayari kwa Champions League ya msimu unaokuja. Kwa hilo ningependa kutoa angalizo kwa wanasimba, tuwe wapole, tukubali huku kuteleza kwetu, na sasa nguvu, hasira na kila kitu chetu tukielekeze kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB.